Warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya nne awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo nimetembelea shule ya msingi ya Serani Primary School. Shule hii ya msingi ya Serani Primary School ni shule ya zamani sana sana, na hapa mjini Mombasa hakuna ambaye haijui na haitambui shule hii ya Serani. Baba zetu walisoma hapa, majirani zetu walisoma hapa, ndugu zetu walisoma hapa. Ewe mwanajamii ambaye unajua kwa Serani iko katika hii Mombasa, leo nimekuja hapa kwa sababu ambazo zinasikitisha. Shule hii ya Serani ilikuwa imebeba wanafunzi furi furi, madarasa yalikuwa yamejaa wanafunzi kila mahali. Leo shule hii imebaki na wanafunzi 90 peke yake. Katika ulimwengu wangu wa kisaikolojia tunasema kuna shida tunaiita the halo effect ama halo era. Hii halo effect ama hii halo era inaonekana hapa katika hii shule ya Serani. Hii halo effect ni nini? Kuifasiri katika ulimwengu wa kisaikolojia ni pale ambapo unajiambia kwamba pana shida mahali, lakini utakapokuja kuchunguza kwa sababu ya jambo moja, kulitokea pengine hitilafu moja, basi ikawa kuna ile generalization kwamba pana shida, na ilhali hapana shida ya aina yoyote. Nimeingia katika shule ya Serani, nimezungumza na mwalimu mkuu Madam Salma, na inasemekana kwamba hii shule iko na wanafunzi wachache sana, na ilhali serikali imetumana walimu kutoka Teacher Service Commission, walimu waliohitimu. Sisi tuko radhi kupeleka wanafunzi mahali ambapo hakuna walimu waliohitimu. Tunapeleka, kuna aina shule aina mbili za private ama shule za kibinafsi aina mbili. Kuna shule za kibinafsi ambazo zimekita na zina uwezo, na kuna shule za kibinafsi ambazo ziko vichochoroni. Tunapeleka watoto shule za kibinafsi ambazo wanafunzi wanawekwa katika nyumba za Kiswahili ama juu kwenye sakafu. Hakuna viwanja, hakuna walimu waliohitimu. Wa mwaka mmoja ingia mwalimu huyo, akitoka ingia mwalimu yule, na tunatozwa karo za juu. Kwa hivyo, ewe mwanajamii, leo ningependa umsikilize wewe mwenyewe Madam Salma Muhidin ambaye ndio mwalimu mkuu hapa katika shule ya Serani. Yeye atajieleza na nakusihi umsikize vizuri upate kumwelewa. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Madam Salma Muhidin Ahmed. Kwa sasa mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya Serani Primary School, shule ya msingi ya Serani ambayo ni shule ya zamani sana. Ningependa kuwaambia wazazi wa Mombasa na ambao wako nje ya Mombasa pia kwamba Serani tuko na nafasi za watoto ili waje wajiunge kuanzia shule ya chekechea mpaka gredi ya kwanza hadi gredi ya saba. Shule ya Serani ni shule ambayo imesifika na imetoa watu ambao ni wasomi. Shule ya Serani ina walimu wa kutosha kwa sasa. Pia shule ya Serani ina madarasa ya kutosha.
Madam Salma, nikikuuliza hapa Serani muko na grade 1 mpaka grade 6, halafu mmeanzisha junior secondary.
Ndio.
Nauliza uko na wanafunzi wangapi hapa?
Kufikia sasa ni hali kidogo ni ya kusikitisha kwa sababu wanafunzi tuko nao ni wanafunzi wachache, takriban ukichanganya kuanzia darasa la kwanza ama gredi ya kwanza hadi darasa la saba tuko na takriban kama watoto 90, ambao hiyo ni idadi ndogo sana kulingana na hii shule ya Serani.
Hii shule ya Serani inaweza kubeba wanafunzi kama wangapi?
Shule ya Serani inaweza kubeba wanafunzi 800 hadi 1000.
Na sasa hii mko na wanafunzi 90 peke yake.
90 hata 100 hawajafika, labda tuchanganye na wanafunzi wa chekechea ndio watafika hii idadi ya 100.
Madam Salma, hebu tuelezee qualifications zako.
Mimi ni mwalimu wa kitambo sana, nina takriban miaka 25 katika profession. Nimefanya master degree in administration and education management.
Aha, umekuwa mwalimu awali kabla hujakuja Serani?
Naam, mimi nimekuwa mwalimu, nimefundisha shule mbalimbali huko kuanzia Lamu, nikaenda Malindi na baadaye nikaja nikafanya kazi hapa Mombasa. Mombasa nilikuja mwaka 2020 nikafunza Guru Nanak School kama senior teacher, na saa hii nimekuja hapa kama mwalimu mkuu.
Madam Salma, hii kuwa ni shule ya serikali ama public school, munatoza ada yoyote ama fees yoyote?
Hapa kwa sasa hakuna fees yoyote, ni mwanafunzi tu aje na vitabu vya kuandikia, aje na uniform zake kamili kuanzia viatu, soksi na uniform.
Na nikikuuliza, je, matokeo juzi waziri alitangaza matokeo, Serani ilifanya vipi?
Kwa hakika matokeo ilikuwa ni ya kuridhisha kwa sababu tuliongeza kile kiwango tulikuwa nacho. Mwaka jana tulikuwa na mean score ya 218, lakini mara hii tukaongeza tukapata 229. Japokuwa ilikuwa ni kuongeza kidogo, lakini kwetu sisi tunajivunia kwa sababu ilikuwa ni positive deviation.
Na nakumbuka ukiniambia kama kuna mwanafunzi wenu hapa aliofanya mtihani wa mwaka jana ameitwa National School.
Na tumepata mwanafunzi ambaye ameitwa National School. Hivi tunavyoongea mama yake ashampeleka Dr. Agri na alikuwa na marks ya 372.
Mashallah. Na kumalizia, Madam Salma, nisikupotezee muda, unawaambia nini jamii?
Na wasihi jamii, haswa jamii yetu ambayo iko karibu na shule ya Serani, tuleteni watoto shule ya Serani, tusipoteze pesa kuwapeleka watoto shule zenye pesa za kutoza pesa, ilhali hapa tuko na majengo ya kutosha, tuko na walimu ambao wamebobea, walimu ambao wako qualify. Na waomba jamii, tafadhalini tuwaleteni watoto. Na cha kuongezea zaidi, tumepanga hivi karibuni kufungua madrasa hapa hapa Serani. Mtoto atatoka nyumbani saa 12 na atakuwa na lisali moja 12 mpaka saa 1 atakuwa akifundishwa Qur'an. Tuko katika mbio ya kutafuta walimu wa madrasa.
Mashallah. Na katika mtandao ya kijamii tumesikia mmeanzisha junior secondary.
Naam, hata hivi leo Jumatatu tarehe 22 watoto wameanza kujiunga. Alhamdulillah, kufikia sasa tumepata watoto 7 na tuna matumaini kwamba watoto zaidi na zaidi watakuja. Wengine wale walimalizia hapa na hata kutoka shule nyingine.
Na ada ya kuleta mtoto junior secondary?
Hapa ada ya kuleta mtoto kwa junior secondary ni bure kabisa, isipokuwa tu kuna PE uniform ambayo tumeintroduce, na hiyo mzazi atatakikana anunue kwa bei ya chini kabisa.
Okay. Na hawa walimu wako Madam Salma ni walimu wameletwa na Wizara ya Elimu na Teacher Service Commission?
Naam, hawa walimu wote ni qualified na wote ni walimu ambao wako na tajriba ya miaka mingi na ni walimu ambao tumeletewa na Ministry of Education na TSC.
Shukran sana Madam Salma kwa wakati wako.
Asante. Shukran.
Niko katika darasa la 6 katika shule ya msingi ya Serani. Hali ni kama hii, ewe mwanajamii, madarasa hayana wanafunzi. Wanajamii tumeamua kutoleta wanafunzi wetu shule ya msingi ya Serani, shule ambayo ilitusomeshea mababa zetu, shule ambayo hii jamii miaka iliyopita ilikuwa ni shule ya kufurika wanafunzi katika haya madarasa. Hii ni hali ya kusikitisha, ewe mwanajamii. Hii ni hali ya kufadhaisha, ewe mwanajamii. Kama Serani, shule yenu hii, shule imekuwa mahame, shule haina wanafunzi, shule imejiinamia. Shule yenu hii, kwa walosoma Serani, kiwanja hichi cha mpira tumena lazima tupeleke wanafunzi. Bukavo mimi hii pia ilikuwa ni part of Serani. Kwa hivyo Serani vile madarasa mingi hayatumiwi, kwa hivyo hapa imefanywa ni special unit kwa wale wanafunzi ambao wako na special needs, wako na special unit. Halafu pia wako na nursery section kwa wale ambao wanataka kuleta wanafunzi wao kwa nursery section, wako na ECD, Early Childhood Development Studies na special unit. Na jamii, mpira na kurushia wewe.
Tufufue shule ya Serani, tulete wanafunzi shule yetu hii, shule ya Serani, pale serikali siku itakapoamua kwamba hakuna wanafunzi wa kutosha, kwa hivyo wanafunga shule, sisi ndo tutasimama kwenye misikiti na kwenye nyumba za ibada na tutaingia kwenye redio na kuanza kukashifu serikali. Ewe uliosoma Serani, ikiwa ni wewe umesoma Serani ama ni mzazi wako alisoma Serani ama ni jamaa yako amesoma Serani ama umenufaika Serani wewe directly, basi livalie njuga hili swala. Tuhamasishane katika jamii, tulete wanafunzi Serani. Kumbuka kwamba masomo hapa ni ya bure, huna haja ya kulipa chochote, bure kabisa. Madam Salma ameshakuelezea taratibu zilizoko hapa kwamba pia chakula hapa kinatengenezwa na kila kitu hapa ni bure. Kwa hivyo, ewe mwanajamii, kwa hisani yako, mazungumzo yasokwisha ya tuyawache. Sasa ni wakati wa vitendo. Tusponsa wanafunzi, tuwakatie sare, tuwalete Serani. Masomo hapa ni bure. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Ningeomba usubscribe ili pale ambapo nitakuwa nitatumana video za masala ya jamii upate kuipata kwa wepesi badala ya mimi kuzungusha kila mahali. Ningeomba kwa hisani yako ubofe hiyo kengele hapo chini ya kusubscribe. Dhamira ni kuelimisha jamii na upate kushare na wenzako. Na wewe mwanafunzi wa Serani, kazi ni kwako. Shukran sana.